E bwane, mi naitwa Mbudu the Boss, MBUDUTHEBOSS, na hii ni Taifa TV. Everything is easy as it is. Na siku ya leo naomba niseme na dada zangu, labda nikukumbushe tu kwamba wakati mwingine mwanaume unayemiss ndiyo wa kwako. Kazi ngumu huwa ni kumfanya huyo mwanaume unayemiss akakupa space au akakupa namba moja pekee kwenye moyo wake. Leo nimekuletea mambo 10 muhimu ya kuyazingatia ili kumfanya mwanaume wako, mpenzi wako, akumiss mpaka achanganyikiwe pindi unapokuwa mbali. Yani namna ya kusimika nguzo muhimu kwenye himaya yako ili hata ukiondoka ukute pako salama. Jambo la kwanza, kata mawasiliano. Unapompenda mtu kwa kawaida unatamani uwe karibu naye kwa kila namna, pengine kuziba kila mwanya wa makandokando kupita katikati yenu. Kama unampenda kweli mwanaume wako, ni muhimu sana ukiwa na muda wa kupotea na kuadimika japo kwa muda tu, usimpigie simu, usitume SMS, usilike wala usicomment kwenye picha zake kwenye mitandao ya kijamii, usiview status zake za WhatsApp wala usimuonyeshe hata kama unamuwaza. Tengeneza sababu za yeye kuhisi upweke bila wewe. Ukiwa around kila wakati anakuchoka na hatojua nafasi yako, hivyo hawezi kukumiss. Wakati mwingine akikupigia, emchelewa kupokea au usipokee kabisa, then umcheki baadaye. Wakati mwingine subiri ikikaribia kukata ndipo upokee. Usipokee simu yake kana kwamba ulikuwa unasubiria akupigie. Hata SMS delay kidogo kujibu. Elewa maana ya sometimes. Ukifanya hayo kama maisha yako ya kila siku, utampoteza ndege wako. I just said sometimes. Jambo la pili ni harufu yako. Wataalamu wa tafiti za kisayansi wamethibitisha kwamba kuna uhusiano wa karibu sana kati ya harufu na kumbukumbu ya mnyama yeyote ile. Hii ndiyo sababu hata mbwa asipokuona sura, kama anakufahamu hawezi kukudhuru. Jaribu au jitahidi kuwa na harufu yako moja uwapo na mpenzi wako. Kama ni body spray, basi isiwe kila siku unabadilisha body spray mpya, lakini by harufu, I didn't mean harufu ya jasho. Smell good bana. Jambo la tatu ni surprises. Usikubali mwanaume wako ajue kila kitu ndani ya muda mfupi. Muda wote tunza akiba ya surprises. Jipambanue kiasi leo ili kesho uwe na cha kujizungumzia kipya kitakachokufanya uonekane mpya leo na kesho pia. Kama wanaume huwa wanatamani kujaribu vitu vipya, basi kila wakati atatamani kukujaribu wewe. Sometimes fanya vitu ambavyo asingetegemea vingefanywa na mwanamke. Mfano, kumlipia bills, sometimes kukataa kulipiwa nauli, kuwa na desturi ya kumfanyia vitu unusual. Usifanye vitu ambavyo kila mtu amezoea kufanya, ukafanya thamani yako ikawa sawa na ya kila mtu. Jambo la tano, mwachie vitu vyako. Unapoondoka nyumbani au chumbani kwa umpendaye, make sure unamwachia dhamana ya kukukumbukia. Fanya tu kama umesahau vitu vyako hivi, hasa vile vya kike kike. Mfano, anika au tundika nguo za ndani bafuni, lakini mind you, kama chumba chake ni self contained, usiache kwenye public toilet, utarogwa mshikaji wangu. Tunza nguo kama kanga, weka viatu vyako kwenye shoe tray, and mind you, not just kiatu, weka kiatu kikali. Fanya kama umesahau makeup kit kwenye dressing table na kadhalika. Kwanza utakuwa umeacha alama, yani utakuwa umeacha kakitu kama ka CCTV, na ikitokea next time umerudi usipovikuta vitu vyako, basi jua kwamba ngome yako haiko salama au pengine uko na wrong man. Jambo la tano, mtamanishe zaidi. Yes, ni muhimu sana kuikata kiu ya mwenzi wako mpaka kilele cha mwisho kabisa ili asitoke na kutafuta vipozeo. Ila wakati mwingine ni muhimu kumfanya awe na kiu zaidi ili ajue umuhimu wako. Yes, mpe kila kitu na kila umpacho mpe zaidi ya jana. Hii hujenga imani kichwani kwamba huenda kesho kuna zaidi ya leo. Hivyo utamfanya mwanaume wako atamani kesho ifike. Imani hii ukiipata, hata upotee muda gani, mwanaume wako hatachoka kungojea kesho yako. Jambo la sita, hadimika. Katika kanuni za biashara, bidhaa hadimu ndio hupewa thamani kubwa zaidi sokoni. Jipe thamani kubwa kwa kuadimika wakati mwingine. Pia hata ukiwa naye muda mwingi, mfano kwenye ndoa, zifanye baadhi ya sehemu zako za mwili kuwa adimu machoni pake. Kumbuka, hata keki ikiwa tamu vipi, ukiila sana, mwisho wa siku utatapika. Jambo la saba, muonyeshe thamani ya marafiki zako kwako. Sote tunajua thamani na umuhimu wa umpendaye katika kutengeneza furaha yako, ila onesha uwezekano wa wewe kuipata furaha yako bila hata ya yeye. Mtumie picha za wewe na marafiki zako mkienjoy life. Hii itamfanya atamani kuwa sehemu ya furaha yako. Jambo la nane, onesha uwezo wako wa kujitegemea. Yule umtegemeaye kwa kila kitu au kwa vitu vingi ndiye anayekumiliki. Wasichana wengi wageuza wapenzi wao kama walezi wao kwa kuwategemea kwa kila kitu. Jambo la ajabu ni mwanamke umekuja umependeza kinoma kwa mpenzi wako, lakini cha ajabu ni kwamba hauwezi hata kujilipia nauli ya kutoka kwake Kwenda nyumbani kwako au kurudi kwenu. Hata umaskini una mipaka. Onyesha kwamba unaweza kujimudu. Ukiwa mnyonge wa kipato, utaishia kuwa mtumwa wa mapenzi. Jambo la tisa, jipe mwonekano mpya, hasa ukiwa mbali naye. Tumia social media kama Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp groups, status na nyinginezo za wazi kuonesha mwonekano wako mpya ambao yeye hajauzoea. Hakikisha mtandao unaochagua ni ule anaotembelea zaidi, ili usimtag wala kumtaja. Kama ukihisi hajaona, tumia watu wake wa karibu kumuonyesha. Niamini mimi, kwa hilo pigo hawezi kuacha kukuwaza mpaka atakapokuona live. Jambo la 10 kwenye listi yetu, ishi naye kama rafiki. Of course, mpenzi wako anapaswa kuwa rafiki yako wa kwanza. Mara chache utakazomtreat mpenzi wako kama mpenzi, hakikisha ana feel upekee au umaana haswa. Muda mwingine unaobaki, mchukulie tu kama rafiki yako wa karibu, ili hata usipokuwepo amisi uwepo wako mara mbili. Kwanza kama rafiki na pili kama mpenzi. Iwe moja ndege wawili. Hayo ni mambo 10 ya kuyazingatia, lakini kumbuka, muda wote wapo katika maisha ya umpendaye, jitahidi sana kuhighlight umuhimu wako katika maisha yake. Mfano, shiriki katika mipango yake ya baadaye, panga naye mambo, msaidie kutatua changamoto mbalimbali zinazomzunguka, mtie moyo anapoelekea kukwama, mpongeze anapofanikiwa na kadhalika. Hii ni Taifa TV, everything is easy as it is. Ombi langu kwako ni usiondoke bila kubonyeza button ya subscribe ili tuweze kuwa pamoja kwenye channel yetu ya Taifa TV. Mimi naitwa Mbudu the Boss. On Instagram natumia mbudu_theboss, andika mbudu_theboss, lakini on Facebook natumia Mbudu the Boss, andika MBUDU, unaacha nafasi then unaandika THEBOSS, yani the Boss kama neno moja. Taifa TV, easy as it is.